Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya kwanza msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Kikosi cha Siri. Katika sehemu ya mwisho, sehemu ya 10 katika msimu uliopita, msimu wa kwanza, tulikuwa tumeishia pale ambapo Matayo Mulumbi alikuwa yuko na bibi Stella akiwa anaongea naye na kumuuliza kuhusiana na Tony ni nani. Lakini mwishoni kabisa akamwomba Stella amsaidie kumtafuta Tony na kumpata. Baadaye akanamwelekeza kwamba Stella, usiogope tafadhali, na kuhakikishia sisi tupo, tutakulinda na kamwe hautaingia katika hatari yoyote ile. Tunachokuhitaji kutoka kwako ni ushirikiano wako tu. Tunahitaji kumpata Tony haraka iwezekanavyo, kwani bila kufanya hivyo ataharibu kila kitu kuhusu uchunguzi wetu. Alikuwa ni mwenzetu na anafahamu mipango yetu yote. Watu tunaowachunguza ambao tunaamini kwamba walishiriki katika matukio yale mabaya kabisa kwa taifa letu wanashirikiana naye. Tukimpata atatueleza watu wanaoshirikiana nao ni akina nani. Jambo jingine ni kuhusu usalama wake mwenyewe. Hivi sasa namshikilia mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa Tanzania. Lengo lake ni kumuua. Hatujatoa taarifa ya tukio hili kwa jeshi la polisi, na mara tutakapokuwa tumetoa Tony ataanza kusakwa kila kona kama mhalifu na kuna uwezekano akapoteza maisha. Hatutaki kufika huko, na ndio maana uko hapa ili tu kwa pamoja tuweze kusaidiana na tuweze kumpata Tony kabla mambo hayajawa mabaya zaidi kwake. Hatari nyingine, ameshindwa kufanikisha kile wakuu wake walichokuwa wamemtuma, yani kutuua, hivyo lazima atamuua. Hivi sasa tayari ameshakuwa ni mtu hatari sana kwa endapo kama akikamatwa anaweza kuhojiwa na akatoa siri, hivyo suluhisho pekee ni kumuua. Tunatakiwa kuweza kumpata kabla hawa jamaa hawajampata na kumuua. Pamoja na yote aliyoyafanya, he is still one of us and we want to save him. Akimaanisha kwamba bado ni mmoja wetu, tunataka tumuokoe. Stella anafahamu kwamba unampenda sana Tony, hivyo tusaidie tumpate, tumuokoe katika hatari hii. Akasema Matayo. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, tulikuwa tunasubiri kujua kwamba je, binti atachagua kutoa ushirikiano kwa ajili ya kumuokoa Tony na kumuingiza mikononi mwa kina Matayo. Na mengine mengi, ungana nami msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Kikosi cha Siri. Patrick CK ndo mtunzi, director ni nyuma ya mic. WhatsApp ni 0677062012. YouTube ni Simulizi Mix. Android application S Mix hapo iko pale Play Store. Tuna pamoja msikilizaji kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli ya kusisimua, mapigano na ujasusi, Kikosi cha Siri. Tunaendelea msikilizaji. Oh Tony, Tony, kwa nini sasa unanifanyia hivi? Akasema Stella na machozi yakaanza kumtoka. I'm so full. I fell in love with a monster, a killer. Akasema kwa hasira sana kwamba nilimpenda mtu ambaye ni mnyama na muuaji. Stella, muda unakimbia sana. Kama kuna mara unakosa kwamba tunaweza kumpata, tafadhali tueleze. Please help us find him. Akasema Matayo kwamba tusaidie tumtafute. Tumpate. Matayo, sifahamu mahala aliko Tony hivi sasa. Nimemchukia ghafla sana kwa hiki alichokifanya, na kama ningefahamu sehemu ambako anaweza kupatikana ningewaambia. Alipokupigia simu la mwisho alikwambia nini? Akauliza Matayo. Aliniambia kwamba nijiandae, atanipigia simu anielekeze mahali tutakapokutana. Akajibu Stella. Wakati anakupigia simu unahisi kwamba alikuwa yuko mara gani? Alikuwa garini au ndani ya nyumba? Akauliza Matayo. Na Stella akavuta kumbukumbu na kusema, kwa namna jinsi nilivyokuwa anaongea hakuonesha kabisa kama alikuwa yuko garini. Alikuwa mahali kwenye utulivu, akasema Stella. Matayo akafikiria kidogo, alafu kama inuka na kumtaka Stella amfuate, akaenda katika chumba ambacho maandalizi ya kuandaa ofisi yalikuwa yakiendelea. Stella, ni wenzangu, Pona Ruby. Matayo akafanya utambulisho mfupi. Ruby, samahani, kuna kazi ya dharura hapa nataka uifanye. Nimezungumza na Stella na amekubali kutoa ushirikiano ili tuweze kumpata Tony. Amenieleza kila kitu bila kuficha. Akasema Matayo na akawaeleza kina Ruby kila kitu alichokamwelezea Stella. Kwa mujibu wa ripoti ambayo ulioipata ya mawasiliano ya Tony, simu ya mwisho alikuwa amempigia Stella akimtaka ajiandae atamjulisha mahali watakapokuwa wamekutana kwa ajili ya safari. Nataka ufuatilie kujua wakati Tony anapiga simu alikuwa yuko wapi. Akauliza Matayo, na haraka sana Ruby akaingia katika kompyuta yake na kufanya kazi aliyokuwa amepewa. Baada ya dakika kama 5 Ruby akawa amesema. Mara mwisho inaonyesha kwamba Tony alipiga simu akiwa kwa eneo la Mpaswara. Akasema Ruby, na Stella aliyekuwa amekaa kainuka. Umesema Mpaswara? Akauliza. Ndio, unapafahamu? Tony ana shamba kule na ana nyumba pia. Unafahamu ilipo shamba lake? Ndio, amewahi kunipeleka mara kadhaa. Akasema Stella. Tafadhali tupeleke. Akasema Matayo. Naogopa sana akigundua kwamba mimi ndo nimewapeleka kule, anaweza kunifanya kitu kibaya. Huyu ni mtu hatari sana. Akasema Stella. Usihofu Stella, atakulinda. Twende basi utupeleke kwa tafadhali. Hii ni kwa faida ya Tony pia ili asije kadhurika. Akasema Matayo. Matayo, naogopa sana, sitaki kabisa hata kuonana na Tony, kwani ninaweza hata kujikuta nikiwa nimemfanya kitu kibaya endapo kama nikimuona. Na hasira sana, akasema Stella. Stella, kama kweli unampenda Tony na ana maana kwako, you have to help him or he will get killed. Akamwambia kama unataka kumsaidia, la sivyo atauliwa. Akasema Matayo, na Stella kama inamisha kichwa chini.
Alichanganyikiwa. Please Stella, akasema Matayo. Sawa, nitapeleka, lakini naomba mnihakikishie kwamba Tony atakuwa salama. Hicho ndicho kikubwa ambacho tunachokitafuta, Tony awe salama. Ruby na Paul, mtaendelea kuandaa ofisi, mimi na Gosugosu na Mkindo tunakwenda shambani kwa Tony, akasema Matayo. Matayo, are you sure? Tony ni hatari sana na inawezekana akawa na kikosi cha watu huko wakiwa wanamlinda. Na shauri ndio kikosi cha kutosha. Kuandaa ofisi tunaweza kumwacha Ruby hapa akiwa anaendelea kuandaa. Siwezi kabisa kukuacha ukaenda huko peke yako. Tumwache tu Ruby na kijana mmoja, wengine twende huko shambani kwa Tony. Kilichotokea asubuhi hatuwezi kubali katokea tena, akasema Paul. Anachosema Paul ni kitu cha kweli kabisa ise. Nitabaki hapa na kijana mmoja, wengine wote mwende shambani kwa Tony, akasema Ruby. Sawa, tujiandae, akasema tena kuwaita vijana wote, akawaeleza mahali wanakokwenda na maandalizi yakaanza. Sanduku kubwa la mbao lililokuwa limehamishwa kutoka katika makazi ya awali likafunguliwa na kila mmoja akaanza kuchukua silaha. Tunahitaji kuongeza silaha. Mapambano haya yanakoelekea yanahitaji silaha kali zaidi. Dr. Nathani alituahidi silaha na kama Tony atamuua tutazikosa hizo silaha alizokuwa ametuahidi, akawaza Matayo. Silaha zote hizo mnazochukua ni kwa ajili ya kumsaka Tony? Akauliza Stella. Usihofu Stella, hizi ni tahadhari, kwani watu wanaoshirikiana nao wanajihami muda wote kwa silaha nzito sana. Hivyo na sisi hatuna budi kwenda tukiwa tumejiandaa vya kutosha, akasema Matayo. Robi, endelea kufuatilia simu ya Kamara na Tony. Simu ya Stella ataondoka nayo, yawezekana Tony akampigia kwani alikuwa amemwagiza kwamba ajiandae atamwelekeza simu ya kukutana, akasema mtaalamu Matayo. Kijiji cha Mpaswala kipo nje ya jiji la Dar es Salaam na sehemu yake kubwa ya ardhi yake inatumiwa kwa kilimo. Kuna mashamba makubwa ya mihogo, mananasi na mazao mengine. Sijawahi kufika huku, kumbe Dar es Salaam nako pia kuna mashamba, akauliza Po. Hili ndo tatizo lenu nyie vijana mnaozaliwa katikati ya jiji. Wengi wenu hamjui hata Dar es Salaam nako kwamba kuna vijiji na kuna shughuli za kilimo zinaendelea, akasema Matayo. Stella ambaye alikuwa amekusanya mikono yake kifuani akionekana kuwa na uoga mwingi sana, akamueleza Matayo njia ya kupita kuelekea katika shamba la Tony. Walifika katika njia panda na maelekezo yakatolewa kufuata njia iliyokuwa inaelekea moja kwa moja shambani kwa Tony. Kuna geti kuukuu tu la mbao ambalo ukilivuka geti hilo unafuata barabara imepandwa miti pande zote, na baada ya mwendo wa dakika kadhaa hivi unaikuta nyumba hiyo iko katikati ya shamba. Pembeni kidogo ya nyumba hiyo kama mwendo wa dakika 5 hivi kwa miguu kuna nyumba za watumishi wanaofanya kazi katika shamba hilo, akasema Stella. Asante Stella, wewe utabaki garini na Po. Tony analifahamu sana ile gari, hivyo Po anatakiwa kwenda kulificha kule mbele kule ili lisionekanike. Utarusha ile ndege wako mwenye kamera na wewe ndio utakayetuongoza, kwani utakuwa unaona kila kitu kutokea huko angani, akasema Matayo. Wakajiandaa na kila mmoja akachukua silaha yake na kuificha, wakashuka na kuanza kutembea kuifuata njia ile inayoelekea katika shamba la Tony. Walipita geti kama ilivyokuwa maelekezo na Stella. Matayo akaeleza kwamba wajigawe katika makundi mawili ili waweze kuzunguka ile nyumba. Wakaingia katika mihogo na kuanza kwenda kwa tahadhari kubwa sana. Po, tumekusha ingia ndani ya shamba. Unaona kitu gani? Kutongoze tafadhali, akasema Matayo akiwasiliana na Po. Kuna gari mbili nje ya nyumba moja, linaonekana kuwa ni taxi. Milango yote imefungwa na hakuna mtu yote ambaye anaonekana kuzunguka nje ya nyumba, akasema Po. Thank you Po. Kama kuna gari hapo nje ina maana kwamba ndani ya nyumba hiyo kuna watu. Muki ndo mtazunguka kwa nyuma, mimi na Gosugosu tutaingia kwa mbele. Po, kama kuna hatari yote ile utatujulisha mara moja, akaeleza Matayo. Nimekusoma Matayo, akasema Mkindo ambaye alikuwa ameweka kifaa cha mawasiliano masikioni. Matayo na Gosugosu walikuwa wametembea kwa tahadhari kubwa sana, ndio alipokuwa ameanza kuiona nyumba ya Tony. Akatoa akiona mbali, akatazama, lakini hakuona mtu yoyote yule katika eneo la mbele la ile nyumba. Po, sioni mtu yoyote eneo la mbele kwa upande wako, unaona chochote kile? Matayo ameuliza. Hapana Matayo, sioni chochote kile. Mnaweza kwenda, akasema Po. Matayo na Gosugosu wakatoka katika mihogo na kukimbia kwa haraka sana hadi katika magari ambayo walijibanza kwa nyuma yake na kuchungulia tena kama kuna mtu yoyote, lakini hakukulikuwa kupo kimya tu. Hakukuwa na hatari yoyote ile. Matayo akazichunguza gari zile mbili. Gari la Tony haliko hapa. Moja kati ya gari hizi inaonekana ni bovu na aliko hapa kwa muda mrefu. Ile jingine inawezekana ndio Tony ambaye amelitumia kuja nalo hapa. Nakwenda pale mlangoni, please cover me. Matayo akamwambia Gosugosu kwamba mlinde. Mukindo, ninaelekea katika mlango mkubwa kuingilia ndani. Matayo akamtaarifu Mukindo ambaye pamoja na wenzake walikuwa wamezungukia upande wa nyuma. Sisi pia tumekwisha fika upande huu wa nyuma ambako kuna mabanda ya mifugo tu. Tupo karibu kabisa na mlango wa nyuma, akasema Mukindo, na Matayo kama ametembea kwa tahadhari hadi mlangoni. Hakuweza kuona ndani kwani mlango haukuwa na kioo.
Akinyonga kitasa na kusukuma mlango wa kufunguka ulikuwa umefungwa. Akatoa vitu fulani hivi viwili akawa amechokonoa kitasa kile na kukinyonga, mlango ukafunguka. Akamfanyia ishara Gosogoso amfuate taratibu, akawa ameingia ndani. Sebuleni hakukuwa na mtu yoyote ule. Mezani kulikuwa na pakti ya sigara, kiberiti na sahani ya kuwekea majivu. Matayo akaichukua sahani ile akawa ameichunguza. Someone is here. Akaonyesha kwamba kuna mtu hapa. Akasema Matayo kwa sauti ndogo na kumpa ishara Gosogoso kwamba yeye anaelekea vyumbani. Akatoka pale sebuleni akawa ameingia katika chumba cha chakula na kutokea jikoni. Jikoni kulikuwa kuna mlango wa kutokea nje ambako ulikuwa umefungwa. Haraka sana Matayo akawa ametumia vile vifaa vyake anavyotumia kufungulia mlango akaufungua ili kuwawezesha akina Mukindo kupata nafasi ya kuweza kuingia ndani kupitia nyuma. Kabla hajatoka jikoni akawa amepewa taarifa na Po. Matayo, kuna gari naliona linaingia hapo, hivyo kuweni makini, kuweni makini sana. Akasema Po ambaye alikuwa anaona kila kitu kinachoendelea nje ya nyumba ile akiwa yuko ndani ya gari kupitia ndege aliyemrusha akiwa na macho ambayo ni kamera. Wakati anajiandaa kutoka mle jikoni, Matayo akawa amesikia mlango wa chumba kimojawapo unafunguliwa. Akajibanza nyuma mlango wa jikoni huku bastola yake ikiwa tayari mkononi. Mtu mmoja akatoka ndani ya chumba kile akaelekea mlangoni. Akanyonga kitasa na mlango ukafunguka, akashtuka sana, ugeuka haraka sana kama ametoa bastola. Alishtuka kwa kuwa alikuwa ameufunga mlango lakini akaukuta ukiwa wazi. Gosogoso ambaye alikuwa amejificha nyuma ya kabati la vitabu akimwangalia, akumpa nafasi ya kutoka nje kwani angeweza kumshtua mtu ambaye alikuwa amekuja na gari. Hivyo akajitokeza kwa kasi na akaachia risasi kutoka katika bastola yake yenye kiwango cha sauti na kumkata uhai yule jamaa. Haraka alimvuta na kumlaza chini ya kiti. Gari lile lililokuwa limekuja lilisimama na mlango ukafunguliwa. Matayo, Mtenda amekuja na lile gari. Namuona anashuka garini hapa. Paulo akamjulisha Matayo ambaye hakuweza kumjibu, akaogopa kusikika. Matayo akataka kutoka mara alipokuwa amejibanza, lakini akarudi baada ya kusikia mlango unafunguliwa na mtu mwingine, akatoka ndani ya kile chumba alichokuwa ametoka yule jamaa wa kwanza. Akachungulia kama mtu akitoka akiwa na bastola mkononi. Chris akaita yule jamaa lakini hakujibiwa. Alipokaribia mlangoni akaziona damu, akasimama ghafla, kisha kwa kasi aligeuka ili arudi alikokuwa ametoka. Gosogoso akajitokeza na yule jamaa akawahi kumuona. Akataka kukimbia lakini tayari Gosogoso alikuwa amekwisha izinga bastola yake na kuachia risasi iliyompata yule jamaa katika bega la kulia, akaanguka chini. Licha ya kupigwa risasi ya bega lakini akaweza kujigeuza haraka sana na kuachia risasi kuelekea upande alikopo Gosogoso. Bastola yake haikuwa na kiwango cha kuzuia sauti, hivyo milio ya risasi ikawa imesikika. Matayo akajitokeza na kumwona yule jamaa akiwa anajiinua, na jicho la yule jamaa lilikuwa linazunguka kama kinyonga, likamuona akaachia risasi kwenda kuelekea upande wa Matayo. Gosogoso akaitumia nafasi ile kujitokeza na kuachia risasi zilizomaliza yule jamaa kabisa. Matayo tena amerudi garini, anaondoka. Please stop him. Akasema Po kwamba msimamisheni. Kabla Tony hajafika getini, Mukindo na Francis walikuwa nje wakajitokeza na kuanza kushambulia gari kwa risasi. Tony akapoteza mwelekeo na kugonga mti. Haraka haraka akaufungua mlango akashuka huku akiwa anaachia risasi ovyo ovyo kutoka katika bastola lake na kuanza kukimbia akiwa amebeba mkoba wa kahawia. Francis na Mukindo wakaanza kumkimbiza na Francis ambaye ni mdungwaji mahili akamlenga Tony risasi ikampata mkononi akaanguka chini. Wakaanza kumfuata lakini akiwa pale chini Tony akaona akina Mukindo wakiwa wanamwendea akaanza kuachia risasi hovyo, ikawa lazima akina Mukindo kujificha. Bastola yake ikaishiwa risasi akaitupa, akainuka na kuingia katika shamba la miogo. Akaanza kukimbia akiwa ameshikilia mkono aliokuwa amepigwa risasi. Tunakimbia lakini amepigwa risasi mkononi. Tunamfuatilia. Mukindo akawataarifu wenzake. Paul, can you see him? Akauliza Matayo kama unaweza kumuona. Ngoja nijaribu kumrusha ndege hapa wangu juu zaidi ili niweze kumuona. Akasema Paul. Mukindo, msimwache Tony akaondoka. Hakikisheni kwamba mnamfuatia na kumpata. Akasema Matayo aliyekuwa yuko ndani akanatembea taratibu na kwa tahadhari kubwa kuelekea katika chumba alichokuwa ametoka wale vijana wawili. Akafungua mlango akaingia ndani. Kitu cha kwanza alichokishuhudia ni mtu akiwa amefungwa katika kiti, akiwa amechafuka damu na hana fahamu. Dr. Nathan, akasema Matayo. Guys, Dr. Nathan yuko hai. Narudia, Dr. Nathan yuko hai, amefungwa katika chumba ndani. Akasema Matayo, na kwa haraka sana amekata kamba alizokuwa amefungwa. Dr. Nathan hakuwa na nguvu, akaanguka chini baada ya kamba zile kukatwa. Po, unahitaji sanduku la huduma ya kwanza. Nathan ameumizwa sana. Hebu njoo na gari hapa haraka sana tafadhali, akasema Matayo. Dr. Nathan, Dr. Nathan. Matayo akaita Dr. Nathan, akafumbua jicho akamtazama Matayo, lakini akawa ameshindwa kusema chochote kile. Uso wake ulikuwa umevimba na sehemu mbalimbali za mwili alikuwa na majeraha ya kupigwa na kukatwa katwa na vitu vikali. Huu ni ukatili mkubwa sana ameufanya Tony. Yaani yote haya aliyoyafanya atayalipa akipatikana. Akasema Matayo na kutoka baada ya kusikia mngurumo wa gari. Akachungulia na kuliona gari la Paul akawa amewafuata.
Umefanikiwa kumpata Tony katika kamera? Akauliza Matayo. Hapana, sijafanikiwa kumuona. Nimerusha ndege juu na kumzungusha sehemu mbalimbali za shamba lakini sijafanikiwa kumuona. Mukindo mwenzake anaendelea kumsaka. Akasema po. Stella, asante sana kwa msaada wako kwani ilibaki kidogo tu tumpate Tony lakini kumefanyika makosa madogo tu na amefanikiwa kutoroka. Vijana wanaendelea kumfuatilia mahali alipokimbilia. Akasema Matayo na kumtaka Stella ashuke garini waingie ndani. Stella alishtuka sana alivyokuwa amezikuta damu zimetapakaa sebuleni na mtu mmoja akiwa amelala katika dimbwi la damu. Matayo akaongoza hadi ndani ya chumba alimokuwa Dr. Nathan. Huyu ndiye mkurugenzi wa idara ya ujasusi Tanzania ambaye alikuwa ametekwa na Tony, akamleta hapa akamfunga kama mnyama na hivi ndivyo alivyomfanya. Akasema Matayo, Mungu wangu. Stella akashtuka sana. Huu ni ukatili uliopitiliza, sikutegemea kabisa kama Tony anaweza kuwa mnyama kiasi hiki. Akasema Stella huku akiwa anadondosha machozi. Matayo akawacha Pona gosogoso mle chumbani, wakaendelea tu kumhudumia na Dr. Nathan akamshika Stella na kumtoa nje. Sikujua kama Tony yuko hivi, akasema Stella akiendelea kulia. Nyamaza kulia Stella. Hakuna aliyejua kama Tony angeweza kubadilika namna hii. Tunatakiwa kuweza kufanya kila juhudi tuweze kumpata na tunategemea sana msaada wako. Wewe umekuwa naye karibu kwa muda mrefu sana na unamfahamu vyema kuliko sisi wote ambao tumefahamiana naye kwa muda usiozidi hata wiki moja. Kama kuna chochote kile ambacho unadhani kwamba kinaweza kutusaidia kumpata Tony, tafadhali nieleze, akasema Matayo. Matayo anahisi kuchanganyikiwa kabisa ise. Nimeogopa sana Tony, akasema Stella. Stella, sote hatujafurahishwa kabisa na kile alichokifanya Tony, lakini tunatakiwa kuweza kufanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tunampata kabla taarifa zake hazijafika kwenye vyombo vya dola na akaanza kusakwa. Ikifika hatua hiyo, hatutakuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia tena. Kama kweli tunataka kumsaidia Tony, basi muda ndio huu, akasema Matayo. Matayo, natamani sana kama ningeweza kufahamu maficho ya Tony, lakini sehemu pekee ambayo naifahamu Tony anaweza kupatikana ni nyumbani kwake tu na hapa shambani. Sifahamu zaidi, akasema Stella. Kuna mtu anaitwa Jason ambaye ulikiri kwamba ni rafiki mkubwa wa Tony. Huyu mtu katika uchunguzi wetu tumegundua kwamba naye ana mawasiliano na mtu anaitwa Pablo ambaye ndiye aliyekuwa amempa Tony maagizo ya kutua mimi na wale wazee. Kama tukimpata huyu Jason, anaweza kutusaidia tukafahamu maficho ya Tony, kwani wote wako kitu kimoja. Unafahamu mahala anakoishi Jason? Akauliza Matayo. Ndio napafahamu, Stella kama amejibu. Good, mpigie simu julishe kwamba unataka kuonana naye, kuna jambo muhimu sana la kuzungumza naye. Akasema Matayo. Stella kama amechukua simu na kumpigia Jason, lakini simu yake haikupatikana. Simu yake haipatikani, akasema Stella. Anafanya kazi gani? Matayo akauliza. Ana duka la kuuza samaki wa bichi, akajibu Stella. Tunamfuata dukani kwake, akasema Matayo na kurejea ndani, akamwacha Stella ndani ya gari. Anaendeleaje mzee Nathan? Akauliza Matayo. Tumempa huduma ya kwanza kufunga majeraha na kuzuia damu isiendelee kumwagika, lakini anahitaji daktari haraka sana, akasema Po. Tumpelekeni garini tuondoke, akasema Matayo na kuwaita akina Mukindo. Mukindo, mmefanikiwa kumpata Tony? Hapana, Tony ametoweka na mpaka sasa hivi hatujamuona. Amejeruhiwa kwa risasi lakini akaweza kuinuka na kukimbia. Tumemfuatilia damu hadi sehemu fulani hivi zilipokuwa zimepotea na hatujui ameelekea wapi. Tumefanikiwa kuweza kuokota mkoba ambao alikuwa nao ambao ulianguka palipokuwa amepigwa risasi ya mkono pamoja na bastola ambayo alikuwa ameitupa baada ya kuisha risasi. Akasema Mukindo, rudini huku tuondoke, tutaweza kumpata tayari amekwisha jificha huyo. Ye anapafahamu vyema mahali hapa kuliko sisi, anajua sehemu gani ya kwenda kujificha. Tutamtafuta kwa njia nyingine, akasema Matayo. Dr. Nathan akawa ametolewa ndani akaingizwa katika gari, bado hakuweza kuzungumza, alikuwa ameumizwa vibaya sana. Wakati akisubiri akina Mukindo arejee, Matayo amempigia simu Robi. Robi, tumefanikiwa kumpata Dr. Nathan lakini Tony ametoroka. Kuna chochote kile ambacho umefanikiwa ukipata huko kwako? Bado mambo ni yale yale, simu zote za kamera zimezimwa, Tony naye hajawasha simu yake, akasema Robi. Sawa Robi, tutarejea hapo muda sio mrefu. Hali ya Dr. Nathan si nzuri na ameumizwa sana na anahitaji matibabu, akasema Matayo. Mukindo na Francis wakarejea, wakamkabidhi Matayo mkoba ambao Tony alikuwa ameuangusha wakati alipokuwa ameanguka baada ya kupigwa risasi. Wote wakaingia garini na kuondoka. Wakiwa garini, Matayo akawa amefungua ule mkoba wa Tony na kukuta kuna pesa dola za Kimarekani na nyaraka za kusafiria. Kulikuwa na hati za dharura za kusafiria kuelekea nchini Afrika Kusini ambako zilikuwa zimetolewa na serikali. Hati moja ilikuwa na picha na jina lake na nyingine ilikuwa na picha na jina la Stella Mlosa. Tony alikuwa anajiandaa kutoroka nchini na ndio maana akalimtaka Stella ajiandae kwa safari. Ameweza kupata hizi hati za dharura za kusafiria kutoka katika idara ya ujasusi ambazo ni mkurugenzi pekee mwenye uwezo wa kuweza kuzitoa na hutolewa pale panapokuwa na ulazima na uharaka mkubwa sana. Kwa nini anataka kutoroka? Akauliza Matayo. Nadhani amekwisha hisi kwamba maisha yake yako hatarini baada ya kushindwa kufanikisha lile ambalo alichokuwa ametumwa, na anajua anaweza akauawa muda wote ule, ndio maana akawa amepanga kutoroka kwenda kujificha nje ya nchi. Akasema Po, inawezekana hiyo ni mojawapo ya sababu, kwani hawa waliomtuma kazi wasingemwacha salama. Amelifahamu hilo mapema na ndio maana alikuwa amejiandaa kutoroka, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Stella ni kwamba alikuwa amemfuata asubuhi na akamtaka ajiandae kwa safari, ila hakumueleza kwamba anaelekea wapi. Inaonekana safari alipanga kabla ya tukio lile kutokea. Akili yangu inanishawishi niamini kwamba safari hii ya dharura haihusiani na kabisa na kushindwa kufanikisha ule mpango wa kutua. Nataka kuamini kwamba kuna sababu nyingine kubwa sana iliyokuwa imemfanya Tony atake kukimbia nchini ambayo tutaifahamu pale tutakapokuwa tumemtia mikononi. Najiuliza Tony ndiye ambaye alikuwa amekabidhiwa jukumu la kuhakikisha kwamba sisi tunauawa, kwa nini basi hakuwepo eneo ambako walikuwa wamepanga mauaji yale yaweze kufanyika ili aweze kukamilisha mpango wake? Ni wazi kabisa hakuwepo kwa sababu hakujali kitakachotokea, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kutoroka na Stella, na ndio maana akawa amemchukua Dr. Nathan ili aweze kumsaidia kupata hizi hati za dharura za kusafiria. Akasema Mathayo, na ukimya ukawa umetawala mle garini, kila mmoja alikuwa anatafakari la kwake. Kuna kitu ambacho kinanijia katika akili yangu ambacho sina uhakika nacho kama wenzangu mtakubaliana nacho. Mathayo akavunja ukimya uliokuwepo garini. Kitu gani Mathayo? Akauliza Paul. Nimeonyesha mfululizo wa matukio haya ya Tony na nimepata picha moja kwamba Tony hakutaka sisi tuuawe. Akasema Mathayo. Kwa nini nasema hivyo Mathayo? Akauliza Gosugosu. Alifanya makusudi kabisa kutokea eneo la tukio akiamini wazi kabisa kwamba wale aliokuwa amewacha pale hawataweza kupambana na sisi. Ni mwenzetu anajua namna tunavyokuwa tunafanya kazi na alikuwa anafahamu fika kwamba sintaweza kwenda kule peke yangu, lazima tu kuna watu watakuwa wananifuata nyuma. Na ndio maana hakuwepo mahala pale. Kama angelikuwepo pale basi asingeweza kupata hati hizi na mipango yake ya kutoroka nchini ingeshindwa kabisa kufanikiwa na pengine angeweza kuuawa pia. Hayo ni mawazo yangu, lakini tutapata jibu pale tutakapokuwa tumempata. Akasema Mathayo na kutoa simu kama amempigia Dr. Philip. Dr. Philip, vipi maendeleo ya mzee Meshaki? Akauliza. Mzee anaendelea vyema. Tayari amekwisha zinduka. Asante Mungu. Dr. Philip, nakuja hapo hospitalini kwako, kuna mgonjwa mwingine hapa namleta na amepata na matatizo kama yale aliyompata mzee Meshaki. Akasema Mathayo. Sawa Mathayo, niko hapa nakusubiria. Dr. Philip anasema mzee Meshaki anaendelea vyema na tayari amekwisha zinduka. Mathayo akawajulisha wenzake. Hizo ni habari njema sana. Hali yake ilikuwa ni mbaya sana ule mzee, akasema Bwana Paul. Walifika katika hospitali ya Dr. Philip na Dr. Nathan akawa ameshushwa na kuingizwa katika chumba maalum cha huduma ya dharura, akaanza kupatiwa matibabu. Mathayo na wenzake hawakupoteza muda wa pale, wakaondoka zao kuelekea katika duka la Jason. Stella ndiye ambaye alikuwa anaongoza hadi wakafika dukani hapo, lakini duka lilikuwa limefungwa. Duka la Jason hili hapa lakini limefungwa. Akasema Stella na Mathayo kama amemtaka ampigie tena simu. Stella akapiga simu lakini simu ya Jason haikupatikana. Unafahamu anakoishi? Akauliza Mathayo. Ndio nafahamu Jason anakoishi. Akasema Stella na Mathayo kama amemtaka wapeleke. Stella alimpa maelekezo Gosugosu aliyekuwa yupo katika usukani mahala anakoishi Jason, wakaelekea huko. Walifika katika nyumba ya Jason, ilizungushiwa uzio wa senyenje na upande wa mbele kulikuwa kuna geti la mbao. Ujenzi wa nyumba hii bado ulikuwa unaendelea kwani nje kulikuwa kuna matofali yamepangwa. Anaonekana yumo ndani kwani gari lake lile pale nje linaonekana. Akasema Stella akashuka garini akiwa na Mathayo na Paulo akawa ameenda getini. Stella akajaribu kulisukuma likafunga, lilikuwa limefungwa. Wakaenda moja kwa moja hadi katika mlango mkubwa wa kuingilia sebleni. Wanagonga na kusubiri lakini hakuna aliyekuwa amejitokeza. Nyumba ikaonekana kuwa kimya na hakukuwa na dalili zote zile za kuwepo kwa mtu ndani. Wakazunguka upande wa nyumba ambako kulikuwa kuna banda kubwa la kuku wa kienyeji walikuwa wanapiga kelele. Kuku hawa wanaonekanika hawakufunguliwa kuanzia asubuhi na ndio maana wanapiga kelele, akasema Mathayo. Ina maana hakurejea nyumbani jana? Akauliza Stella, na Mathayo akawa ameenda kuchungulia chumba kimojawapo kupitia dirishani lakini hakuweza kuona kitu chochote kwa ndani. Itatulazimu kuingia na tufanye uchunguzi, akasema Mathayo. Muingie ndani bila ruhusa wala kibali cha kufanya hivyo? Akauliza Stella. Usiogope Stella, tutaharibu kitu chochote kile. Tunataka kuchunguza kama tutapata kitu chochote kinachoweza kutusaidia kumpata Tony, vile vile kufahamu mtandao wao. Akasema Mathayo, na Paul kama amevaa gloves akawa ameelekea mlangoni, akachokonoa kitasa kwa kutumia vifaa vyake vya kufungulia milango. Akafungua mlango akaingia ndani. Kulikuwa kuna ukimya mkubwa. Mlango wa chumba cha kulala cha Jason ulikuwa wazi. Mathayo akausukuma akaingia ndani na ndipo alipokutana na kitu cha kushtusha sana. Jason alikuwa amelala sakafuni, amekufa, alipigwa risasi ya kichwa. Oh my God. Akasema Mathayo na kumtaka Paul amzuie Stella asiingie mle ndani. Akautazama mwili wa Jason kwa muda. Huyu ameuawa usiku wa kuamkia leo. Haya ndio matunda ya wasaliti. Ukiwafanyia kazi zao jamaa watakulipa fedha nyingi sana, lakini ukionekanika hauna thamani tena kwao, kinachofuata hapo ni kukuua.
Kilichompata Jason ndicho ambacho kitakachomkuta Tony pia. Akawaza Matayo na kuvaa gloves mikononi akawa ameanza kuitafuta simu ya Jason bila mafanikio. Inawezekana wauaji waliondoka na simu yake, akasema na kutoka. Matayo, kuna nini huko ndani? Mbona nimezuiliwa nisiingie? Akauliza Stella kwa wasiwasi sana. Twende tuondoke, akasema Matayo, na Poa kama amemshika mkono Stella akawa ameelekea katika gari lao na akawa ameondoka. Kuna chochote umekipata mle ndani? Poa ameuliza. Hapana, wameondoka na simu. Amepekua kila mahali na kuchukua kila walichokuwa wameona kwamba kinawafaa, akasema Matayo na kumshtua sana Stella. Matayo, nini ambacho kimetokea mle ndani? Akina nani ambao wamepekua na kuondoka na simu? Akauliza Stella. Stella, sikutaka kukuambia wakati tukiwa tuko pale katika nyumba ya Jason, akasema Matayo. Jason is dead. They killed him and that's what's going to happen to Tony if we don't find him before them. Akamaanisha kwamba Jason amekufa na amemuua na ndicho kitakachomtokea Tony kama tutakosa, tutashindwa kumpata sisi kabla yao. Akasema Matayo. Stella akachanganyikiwa. Mungu wangu, niondolee hii mitihani inayoendelea kuniandama mimi. Sikujua kama Tony ni mtu anayejishughulisha na mambo ya namna hii. Akasema Stella. Tony ametukosea wote Stella, lakini bado tuna mpango wa kuweza kumsaidia ili hawa jamaa anaoshirikiana nao wasiweze kumuua kama walivyokuwa wamefanya kwa Jason. Kama kuna sehemu nyingine ambayo unafahamu tunaweza kumpata Tony, tueleze tafadhali. Tuna muda mfupi sana wa kuweza kuokoa maisha yake. Akasema Matayo. Matayo, hata mimi sipendi Tony apatwe na matatizo yote yale, hata kama ana roho ya kikatili namna hii. Ningependa sana kama mngewahi kumpata kabla hawa jamaa hawajampata na kumuua, lakini sifahamu sehemu ambako tunaweza kumpata. Akasema Stella. Stella, think. Akasema Matayo kwamba fikiria kwa sauti ya juu kidogo, fikiria. Stella ambaye alikuwa anamwaga machozi akasema, sifahamu Matayo, nakwambia ukweli. Damn it. Akasema Matayo kwa hasira sana. Unafahamu na kuishi Tony? Ndio napafahamu, akajibu Stella. Tupeleke. Mimi niliwahi kwenda huko mara moja tu na sipakumbuki vyema. Akasema Matayo na Stella kama mwelekeza gosogoso njia ya kupita kuelekea nyumbani kwa Tony. Kama alijeruhiwa, kwa nini sasa tusifanye msako hospitali kwa hospitali au tukaomba msaada wa kuweza kumtafuta kutoka jeshi la polisi? Akauliza Mkindo. Hatuwezi kabisa kufanya hivyo. Hii ni operation ya siri ambayo ni watu wachache sana wanaifahamu. Hata kama tukisema tupite katika kila hospitali tukimtafuta, kuna mamia ya hospitali hapa Dar es Salaam. Tutahitaji zaidi ya siku mbili kuzunguka kote. Na kingine ni kwamba Tony hawezi kwenda hospitali kwenda kutibiwa jeraha lake, lazima tu atakuwa ametafuta namna nyingine ya kuweza kujitibu. Akasema Matayo. Tony alijeruhiwa? Akauliza Stella. Sikiliza Stella, Tony is highly trained agent. Akimaanisha kwamba ni jasusi aliyefundishwa kwa kiwango cha juu sana. Anafahamu kwamba anatafutwa, na alipokuwa amefahamu maficho yake alikimbia, na ndipo alipokuwa amepigwa risasi ya mkono. Tunafahamu sehemu za kupiga sio na madhara makubwa, hivyo hata usihofu, akasema Matayo. Stella akafikiria kidogo na kusema, kama ameumizwa na hawezi kwenda kutibiwa hospitali, kuna sehemu moja tu ambako anaweza kwenda kutibiwa. Please tell us Stella, ni wapi? Akasema Matayo akiuliza kwamba tuambie ni wapi. Kuna mwanamke fulani hivi ambaye anaitwa Scholastica Mbamo. Huyu ni daktari wa watoto katika hospitali fulani vya kanisa. Kuna wakati walikuwa na ukaribu mkubwa sana na tuliamini kwamba wana mahusiano ya kimapenzi, lakini nilipokuwa nimembana tena nieleze ukweli, alikana kabisa na kudai kwamba yeye na Scholastica wao ni marafiki tu. Walikutana Ulaya wakati wakiwa wanasoma. Tony ni mtu asiyependa sana kwenda hospitali, hata pale anapokuwa anaumwa hospitali yake ni kwa Schola tu. Nina uhakika kabisa mkubwa kwamba kama amejeruhiwa lazima tutakuwa amekwenda kutibiwa kwa Schola. Unafahamu anakoishi Schola? Mataka ameuliza. Ndio, nafahamu anakoishi Schola, akajibu Stella na kumwelekeza gosogoso njia ya kupita kuelekea nyumbani kwa Schola. Matayo, tafadhali nimefanya kila kitu na kinachoweza kutuweza kumwokoa Tony. Pamoja na hayo aliyofanya, kuna wakati namuonea huruma sana kwa mambo anayoyapitia. Wiki iliyopita ndoa yake ilikuwa imeshindwa kufanyika baada ya mchumba wake kushindwa kutokea kanisani. Jambo hili lilimwathiri sana. Mimi na Jason ndo ambao tulikuwa tumefanya kila juhudi kumsaidia Tony katika jaribu lile, na kabla ya jeraha halijapona akawa ametokea haya matatizo tena mkubwa. Tafadhali Matayo, jitahidini basi muweze kumsaidia Tony kabla ya hawa jamaa hawajampata na kumua kama Jason maskini Jason. Akasema Stella na kumwaga machozi. Usilie Stella. Watu hao hawastahili machozi yako hata kidogo. Na kuahidi tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuweza kumsaidia Tony. Itulazimu kuweza kutumia hata nguvu ili kuweza kumpata, akasema Matayo. Walifika katika mtaa na kuishi Dr. Schola na Stella kama waelekeza nyumba yake. Wakaipita ile nyumba na kusimamisha gari mita kadhaa kutokea pale. Matayo akamtaka Stella awashuke waelekee katika nyumba ya Schola ili kupata uhakika kama yupo. Stella akaonyesha uoga. Usiogope Stella, nitakuwa na wewe nikulinda, akasema Matayo. Akashuka ndani ya gari na kuvuka barabara akaelekea upande iliko nyumba ya Schola. Mlango mdogo wa geti ulikuwa uko wazi. Matayo na Stella wakawa wameingia ndani na kumkuta msichana mmoja hivi akifua nguo.
Alipoona akaacha kufua na kuwasalimu kwa adabu akionekana kama mtumishi wa ndani. Karibu. Asante sana. Dr. Scola tumemkuta? Hapana, yupo kazini, akasema yule msichana. Atarudi saa ngapi? Kabla ya yule msichana hajajibu, ikasikia kilio cha mtoto mdogo ndani. Akaingia ndani akatoka akiwa amebeba mtoto mdogo. Stella akamsogelea na kumtazama mtoto yule mdogo huku akitabasamu. Wow, katoto kazuri sana aka. Ni mtoto wako huyu? Akauliza. Hapana, ni mtoto wa Dr. Scola. Oh, kumbe ana mtoto mdogo alafu mbona hajanijulisha? Muda gani waga anarejea nyumbani kumnyonyesha mtoto? Awaga anarudi saa 8 au saa 9 hivi, lakini amenipigia simu muda mfupi uliopita akanielekeza kwamba niandae chumba cha wageni, anakuja muda si mrefu. Akasema yule msichana. Kuna mgeni anamtegemea leo? Akauliza Stella. Nadhani kuna mgeni atakuja leo, akasema yule msichana. Asante basi, nitakuja baadaye kidogo kuonana naye, usimwambie kama nimekuja hapa kumtafuta. Akasema Stella akawa ametoka. Stella alikuwa sahihi kabisa. Mgeni ambaye anategemewa hapa naamini kabisa kwamba ni Tony. Tayari amewasiliana na Scola, hawezi kutumia simu kwa sasa kwa mawasiliano kwa sababu anajua tutakuwa tunamfuatilia na atakuwa anawasiliana kwa kutumia tu simu nyingine. Tony ni mjanja sana, akasema Matayo. Wakarejea katika gari lao, akawaelekeza kile ambacho alichokuwa amekipata na kuwataka wajiandae. Wakamtoa nje ndege wake akamrusha kuelekea moja kwa moja hadi katika nyumba ya Scola. Akamzungusha, wakaangalia namna jinsi nyumba ile ilivyokuwa. Wakajadiliana namna ya kuweza kuingia ndani kumchukua Tony. Ndege yule akaegeshwa juu ya ukuta mahala ambako wangeweza kuona kila kitu kinachokuwa kinafanyika, kisha wakaanza kusubiri. Wakati wakiwa wanaendelea kusubiri, Matayo akawa ameshuka garini, akanunua vinywaji na nyama, akarejea garini, wakaendelea tukula. Baada ya kusubiri kwa saa moja na zaidi, mara msichana wa kazi akamweka mtoto katika kitanda hivi na kwenda kufungua geti, likaingia gari na geti likafungwa. Matayo akamtaka Stella asogee karibu na kompyuta iliyokuwa mle kwenye gari. Ndani mwa Scola, gari lilikuwa limeingia likawa limeegeshwa mbele ya nyumba na mlango wa kulia ukafunguliwa, akawa ameshuka mwanadada mmoja hivi ambaye alikuwa amevaa shati jeupe na suruali nyeusi. Ni yeye yule pale ndo Scola, akasema Stella. Scola akachukua mkoba wake na kuuweka begani, akainama kana kwamba alikuwa anazungumza na mtu aliyekuwa amebaki ndani ya gari, alafu mlango wa kushoto wa gari ukawa umefunguliwa, akashuka mtu mmoja aliyekuwa amevaa kofia nyeusi na kuisha kofia kufunika uso. That is him, yule ni Tony. Amejitahidi kujificha kwa kuvaa kofia, lakini mwendo wake na ufahamu ni yeye mwenyewe, akasema Matayo, na kila mmoja akawa amechukua silaha yake akaificha, kisha akawa ameshuka garini na kumwacha po peke yake. Matayo na Stella wakawa wametangulia na wengine wakawa wamebaki nyuma hatua chache. Stella, usiwe na hofu yoyote ile, hakuna lolote litakaloweza kutokea hata kama Tony ataamua kutumia nguvu, akasema Matayo. Walifika getini, Stella kama amegonga, na baada ya muda mfupi yule msichana wa kazi akafungua mlango mdogo wa geti. Tumerudi tena, Dr. Stella amesharejea? Akauliza Stella huku akiwa anatabasamu. Ya, ndio amerejea muda mfupi uliopita. Karibuni ndani, akasema yule mwanadada, na akawaruhusu akina Stella wapite. Akataka kufunga ule mlango mdogo, Mataka amemtolea bastola. Yule msichana akanusura aanguke pale pale kwa uoga baada ya kuonyesha bastola. Usifunge mlango, akaamuru Matayo. Usiogope, hata kufanya chochote kile kama ukifuata ninavyokuelekeza. Hatuna shida na wewe wala Dr. Scola, tuna shida na yule mwanaume aliyekuja naye, akasema Matayo akiongozana na Stella na yule msichana hadi katika mlango mkubwa wa mbele. Akamwamuru yule msichana kufungua. Matayo alipokuwa ameingia ndani, Gosugosu na Francis nao pia wakawa wameingia ndani kuzunguka kwa nyuma. Mukindo akabaki amesimama getini ili kuhakikisha kwamba hakuna hatari yoyote ambayo inaweza kuingia kule ndani. Sebuleni hapakuwa na mtu yoyote yule. Matayo akamwelekeza msichana kilipo chumba cha wageni, yule msichana akamwelekeza Stella. Akabaki pale sebuleni na yule msichana wa kazi. Matayo akawa ametembea bila hata kutoa kelele yote kuelekea katika chumba cha wageni. Mara tu alipokuwa amekaribia chumba cha wageni, Dr. Scola akatoka na ghafla alikutana na Matayo, akarudi ndani mbio mbio kwa kipiga kelele. Tony alikuwa kitandani akaruka kama chula akiwa na bastola lake mkononi, akamdaka Scola na kumweka chini, akachungulia nje na kumwona mtu ambaye alikuwa anaelekea kule chumbani, akaachia risasi kadhaa. Matayo akaanguka chini baada ya kupigwa risasi pajani. Haraka haraka akajivuta na kuingia katika chumba ambacho hakikuwa na mlango. Tony akatoka mbio mbio kuelekea katika mlango wa nyuma. Stop, akaamriwa na sauti kali ya Gosugosu. Kwa ujasiri mkubwa Tony akaachia risasi kuelekea mlangoni alikokuwa Gosugosu, kisha akawa amekimbia kurejea tena katika kile chumba alimo Scola. Akamwelekezea bastola na kumtaka anyanyuke. Akamweka mbele yake kisha akawa amemwekea bastola kichwani. Gosugosu akaingia ndani kwa tahadhari kubwa, akaenda hadi katika kile chumba alimo Tony aliyekuwa amemshikilia Scola na kumweka kama ngao yake. Let her go, akasema Gosugosu. Wekeni chini silaha zenu, la sivyo nitamuua, Tony akasema kwa ukali sana. Matayo alipigwa risasi ya paja, akawa amechana shati lake na kufunga sehemu ya juu mahala alikuwa amepigwa risasi ili kuzuia damu nyingi sana kuendelea kutoka. Akasimama na akambana ukuta hadi katika chumba kile alimo Tony.
Tony, weka silaha yako chini tafadhali. Hebu mwache mwanamke aende zake. Akasema Matayo kwa sauti kali sana. You are going to let me go or I will kill her, I swear. Akasema Tony kwamba au mniachie niondoke, la sivyo nimuue na hapa. Tony, it's over. Hakuna unachoweza kukifanya tena. We can't let you go. We can't let you go. Akamaanisha kwamba hatuwezi kuachia uende. Nyumba yote imezungukwa na hakuna unachoweza kukifanya. Please surrender. Akasema Matayo kwamba inua mikono juu. Matayo, stani. Wekeni silaha zenu chini ama nitamuua huyu mwanamke. Alifoka Tony. Matayo kama amemnong'oneza Gosogoso amchukue Stella na kumleta. Matayo, nakupa dakika 2. Waamuru vijana wako wote waweke silaha zao chini ama nitamuua huyu mwanamke na ninyi wote. Akasema Tony kwa ukali sana. No Tony, you want to kill her? This is the last warning. Surrender yourself or I will have to shoot you. If you don't do it to yourself, do it for Stella. Don't hurt the woman you love. Alikuwa anamaanisha kwamba hapana Tony, huwezi kumuua. Na kuonya mara ya mwisho. Inua mikono juu, jisalimishe. La sivyo nitakuchapa risasi. Na kama hufanyi hivyo kwa ajili yako mwenyewe, basi fanya kwa ajili ya Stella. Usimuumize mwanamke unayempenda. Akasema Matayo na kumfanyia ishara Stella asogee pale mlangoni. Stella ambaye alikuwa akitetemeka akajitokeza, sura ya Tony ikaonyesha mshtuko mkubwa sana. Hakuamini kile alichokuwa anakiona pale mlangoni. Tony please, akasema Stella huku machozi yakiwa yanamtoka. Tony akapandwa na hasira akamsukuma chini Dr. Stola, kisha kama muendea Matayo. Gosogoso akamzuia asipige hatua na kumtaka asimame. You bastard, akamaanisha kwamba mshenzi. Tony, akasema Stola kwa anatetemeka kwa uoga. Oh my God, Tony akasema. Tony, please surrender yourself. This is for your own good. Akasema Tony, jisalimishe mwenyewe, hii ni kwa ajili yako tu mwenyewe, akasema Stella. Tony akamtazama Matayo kwa hasira sana, alafu kama ameitupa chini bastola yake na kupiga magoti. Stella, I'm so sorry. Please forgive me, akasema Tony akisema kwamba samahani, nisamehe. Matayo akamwelekezea Gosogoso amfunge Tony mikono, alafu akamtaarifu Paul kwamba operation imekwisha na Tony amepatikana, hivyo alete gari. Stella, please forgive me, akasema Tony akiomba msamaha Stella. Are you a doctor? Matayo akamuuliza Dr. Skora ambaye bado alikuwa amekaa chini akitetemeka asiamini kilichokuwa kimetokea, akimuuliza kwamba ni daktari. Ndio, naitwa Dr. Skola. Dr. Skola, nahitaji huduma ya dharura. Huyu jamaa kanipiga risasi katika paja la mguu wa kulia. Harap. Akamwambia fanya upesi. Akasema Matayo na Dr. Skola kama inuka akaenda chumbani kwake, akarejea akiwa na sinia lenye dawa na vifaa vya. Akamtaka Matayo alale kitandani, akatoa suruali aliyokuwa ameivaa, akabakiwa na nguo ya ndani tu na Dr. Skola akaanza kumhudumia. Alimchoma sindano kuondoa maumivu, alafu akawa amempasua sehemu alikuwa amepigwa risasi na kuitoa, alafu akawa ameishona ile jeraha na kumchoma sindano. Thank you so much Dr. Skola. Sisi tunaondoka, please, nothing happened here. Akamaanisha kwamba hakuna kilichotokea hapa, sawa? Akasema Matayo na Gosogoso kama mtengemeza, wakawa wametoka mle ndani hadi garini, wakawa wameondoka. Wakiwa garini, Matayo kama amempigia simu Dr. Philip. Dr. Philip, vipi hali ya wazee hapo, wanaendeleaje? Wanaendelea vizuri, mzee Meshaki anaendelea vyema kabisa, na muda mfupi uliopita nimetoka kufuatilia maendeleo yake na anataka sana kuzungumza na wewe. Akasema Dr. Philip. Dr. Philip, sintaweza kuja huko kwa sasa hivi, kuna jambo muhimu sana ambalo nalishughulikia. Mwambie mzee Meshaki asiwe na wasiwasi, atakuwa salama. Nitakuja baadaye jioni kuonana naye. Dr. Philip, nimekupigia kuomba msaada wako. Nataka uje nyumbani kwangu, kuna mtu ambaye amejeruhiwa sana risasi mkononi na ni mtu muhimu sana ambaye siwezi kabisa kumleta hapo hospitali. Tafadhali nakuomba uje umpatie huduma. Akasema Matayo. Sasa Matayo, ninaelekea hapo. Akasema Dr. Philip, na Matayo kama amekata simu akageuka na kumtazama Tony kwa hasira sana. Nakubaliana na Gosogoso kwamba watu kama hawa dawa yao ni kuwakata vichwa tu. Lakini huyu sitamkata kichwa. Nitampa mateso makali sana ambayo hajawahi kuona mwanadamu akiwa anapewa mateso kama hayo. Msaliti mkubwa huyo. Leo atanena kwa lugha 12. Akawaza Matayo akimtazama Tony kwa hasira kweli kweli. Waliwasili katika nyumba mpya walikohamia. Tony akashushwa na kuingizwa katika chumba chenye kitanda, akafungwa humo na Gosogoso akasimama mlangoni kumlinda. Atamani Matayo anipe nafasi ya kumpa adabu huyu chura huyu, japo kwa dakika 10 tu aise, niweze kuibadili sura yake hii hapa iwe kama kima. Watu namna hii hawapaswi kabisa kuonewa huruma. Akawaza Gosogoso ambaye alikuwa anamwangalia Tony kwa macho yaliyojaa hasira sana. Matayo, pole sana. Tony is a really monster. Akasema Ruby kwamba Tony ni mnyama sana. Baada ya Matayo kuingia ndani. Usijali Ruby, majeraha katika operation kama hizi ni kitu cha kawaida sana. Kuna chochote kile ambacho umekipata kutoka kwa Kamara au Pablo? Hapana, hakuna kitu chochote kile. Simu zote za Kamara na Pablo hazipatikani. What's going on? Kwa nini simu zao hazipatikani? Inaendelea nini? Tutapata majibu kutoka kwa Tony.
Tumefika hadi kwa Jason, yule ambaye ulikuwa umegundua kwamba ana mahusiano na Pablo. Tumekuta ameuawa. Inaonekana kwamba ameuawa usiku wa kuamkia leo. Watu hao ndivyo wanaofanya mambo yao, wanakuingiza katika mtandao wao, wanakutumia na ukionekanika hauna thamani tena kwao wanakuua. Akasema Matayo. Matayo, promise me that Tony will be fine. Akasema Stella kwamba ni ahidi Matayo kwamba Tony atakuwa mzima, ambaye muda mwingi alikuwa ameinama tu akilia kimya kimya. Kwa kuwa tayari yuko katika mikono yetu atakuwa salama. Stella, thank you so much. Bila wewe tusingeweza kumpata Tony na maisha yake yangelikuwa hatarini, akasema Matayo. Nashukuru sana na kushukuru sana wewe Matayo kwa moyo wako wa huruma sana. Licha ya yote aliyowatenda Tony, lakini bado hamjakata tamaa ya kumtafuta na kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Hata hivyo nataka kujua nini ambacho kitakachofuata baada ya kumpata. Kwa sababu tutamuoji mambo kadha wa kadha kuhusiana na jambo alilofanya. Tutaka tuwafahamu watu wanaoshirikiana nao, na akitupa kile ambacho tunachokihitaji tutampeleka sehemu salama kabisa ambako ataishi kwa muda wakati tukiwa tunaendelea kuwashughulikia wale watu ambao tunawatafuta. Na hali ikiwa shwari tutamwachia Tony aendelee na maisha yake tu kama kawaida. Akasema Matayo. Kitendo alichokifanya cha kushirikiana na watu ambao wanahujumu nchi yetu sana na ni usaliti mkubwa sana. Je, hatapandishwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo? Akauliza Stella kwa wasiwasi. Matayo akatabasamu na kusema, pamoja na yote aliyofanya Tony bado ni mwenzetu na hatuwezi kumpoteza. Hatutampeleka mahakamani. Tunachohitaji hapa ni atupe taarifa za watu wanaoshirikiana nao, alafu tutamhifadhi sehemu salama, akasema Matayo. What about me? Akauliza Stella, vipi kuhusu mimi? Kwa sababu utaendelea kukaa nasi hapa hadi pale utakapohakikisha kwamba usalama upo wa kutosha. Nitakaa nanyi mpaka lini? Akauliza Stella. Mpaka pale utakapo tumehakikisha kwamba uko salama. Ulikuwa unafuatiliwa na watu, kama tusingekuokoa hatujui ungelikuwa wapi mida hii. Hatujui tungekupeleka wapi. Na katika kuokoa tumeua watu wao, hivyo hawatakuacha salama. Lazima wataendelea tu kufuatilia. Sehemu pekee ambapo utakuwa salama ni mahali ambako sisi tupo. Tutakapohakikisha kwamba tumelisafisha ili genge la hao maharamia, tutakuacha uende zako na ukaendelea na maisha yako tu, lakini kwa muda huu maisha yako yote yatakuwa hapo katika nyumba hii. Akasema Tony na kunyamaza baada ya gari la Philip kuingia. Dr. Philip, karibu sana. Akasema tena baada ya Dr. Philip kuingia ndani, nini ambacho kimetokea tena? Akauliza Dr. Philip baada ya kumuona Matayo akiwa ameweka mguu juu ya meza akiwa amefungwa jeraha. Ni jeraha tu la risasi lakini tayari limekwisha shughulikiwa, akasema Matayo na kujitahidi kusimama, akawa ameongozana na Dr. Philip hadi katika chumba alikokuwepo Tony. Amepigwa risasi ya mkono. Ni mtu muhimu sana, anazo taarifa nyeti sana, hivyo naomba umshughulikie haraka sana ili tuweze kumhoji. Akasema Matayo. Dr. Philip alikuwa amekuja na vifaa vyake, hakupoteza muda akaanza kumshughulikia jeraha la Tony. Bwana Ruby, endelee kufunga kila kitu na kukamilisha ofisi. Ninakwenda chumbani kupumzika kidogo. Tony atakapokuwa tayari tu mnijulishe. Please take good care of Stella. Akimaanisha kwamba mwangalieni Stella vizuri. Akaelekeza Matayo na kuelekea chumbani kujipumzisha. Baadaye Matayo aliita Ruby kwa kimpiga piga Matayo begani. Matayo kama amefumbua macho. Oh Ruby, what time is it? Akimaanisha kwamba ni saa ngapi? Akauliza Matayo na kuinuka, alafu macho yake akafumbua kwa maumivu makali sana. Unajisikiaje Matayo? Akauliza Ruby. Nahisi maumivu makali lakini haiwezi kuwa ni makali kama yale ambayo nitakayopata kama nikishindwa kuwapata wahujumu wa uchumi wetu. Tony amekwisha kushughulikiwa? Akauliza Matayo. Ndio, amekwisha shughulikiwa na Dr. Philip, amekwisha ondoka. Good, ni wakati sasa wa kuweza kupata majibu. Stella amepewa chumba cha kupumzika. Tayari yuko chumba anapumzika. Good. Ametusaidia sana kumpata Tony. By the way, how do you see him? Akauliza Matayo kama unamuonaje? Nani? Ruby akamuuliza. Tony. Namuona msaliti tu, hakuna jingine. Alikuwa ni mwenzetu na akatusaliti, hivyo namuona ni msaliti kama wasaliti wengine tu. Anashirikiana na uhujumu uchumi wa taifa hili, hivyo naye pia anapaswa kushughulikiwa tu kama mmoja wao. Akasema Ruby. Good, twende tukaanze kazi. Akasema Matayo kama ametoka mle chumbani akichechemea, wakaenda katika chumba cha ofisi ambako Po alikuwa anamalizia kufunga vifaa, akawa amechukua sanduku lenye vifaa vya kutesea. Wakaenda katika chumba ambacho wangekitumia kwa ajili ya mahojiano na kumhoji Tony. Matayo akamwagiza Gosugosu akamleta Tony akamleta katika kile chumba. Tony akaletwa na kukalishwa kitini. Gosugosu akaelekezwa amfungue mikono ya huru. Matayo akamtazama kwa muda alafu akauliza, unaendeleaje Tony? I don't know, akajibu Tony kwa sauti ndogo sana. Tony, wewe ni mwenzetu. Lakini leo tutakufanyia kile ambacho tunafanyaga wale watu ambao tunakuwa tunawahoji kupata taarifa nyeti, hivyo nitakuomba utueleze ukweli wa kila kitu, ama sivyo mambo yatakuwa ni mabaya mno kwako. Nakuomba ufunguke, usitufanye tutumie nguvu sana. Ukilazimika tufike kwa na kuapia kwa miungu yote kwamba utajuta kunifahamu, kwani nitakufanya kitu kibaya mno ambacho hujawahi kuona binadamu akifanyiwa.
Akasema Matayo kwa sauti kali sana huku akiwa anamwangalia Tony kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira. Unanielewa Tony? Akauliza, lakini Tony hakujibu kitu. Do you understand me? Akauliza kwa ukali na kupiga meza. Matayo, naomba nikuweke wazi. I'm not scared of you or anyone. Go ahead, do anything you want. Akamaanisha kwamba sikuogopi wala mtu yote yule. Fanya chochote unachokitaka. Akasema Tony kwa ukali pia. Matayo akamtazama kwa muda alafu akasema, ulinipigia simu na kunitaka nikufuate kwenye yale magofu ya kiwanda ukidai kwamba mkurugenzi ana jambo la muhimu anataka kutueleza. Ukampigia simu Dr. Nathan na kumtaka aongoze na Mesha Kijumbo kule kuja kule kiwandani, kumbe ulikuwa na mipango yako ya kutua, mpango ambao kwa bahati mbaya kwako ulishindwa kufanikiwa. Wote tuko salama japo Dr. Nathan na mzee Meshaki wameumizwa vibaya sana na hivi sasa uko hospitali. Akanyamaza na kuendelea kumtazama Tony kwa hasira sana. Tony, hufahamu chochote kile kuhusu mzee Mesha Kijumbo. Mzee yule amefanya mambo mengi sana kwa taifa hili. Nusu ya maisha yake ameitumia katika kulitumikia taifa. Ni mzee ambaye hakustahili kabisa kufanyiwa haya aliyofanyiwa. Dr. Nathan pia ni mtu ambaye anakuamini sana na hastahili kabisa unyama uliomfanyia. Hawa wawili hawakustahili kuwepo katika orodha ya watu ambao mnaotaka kuwaua. Matayo akanyamaza na kuendelea kumtazama Tony kwa hasira sana. Nataka kufahamu nani ambaye alikuwa amekutuma ukafanya jambo lile kama ile. Tuanzie hapo. Akasema Matayo. No one. Akajibu Tony kwamba hakuna mtu. Uliamua kufanya mauaji yale wewe mwenyewe? Akauliza Matayo, lakini Tony akabaki kimya. Kama hakuna aliyekutuma bali uliamua mwenyewe kuniua mimi na wale wazee, jambo gani baya ambalo tumekufanyia ambalo lilikuwa limekuchukiza hadi uamue kutuua? Kwa mwazi tu, kama kuna jambo lolote ambalo tulikuwa tumelifanya na haukulipenda hadi ukatuhukumu kifo. Akasema tu, lakini Tony akaendelea kukaa kimya. Pablo ni nani? Akauliza Matayo. Tony akatazama pembeni. Matayo gonga meza kwa hasira sana. Tony, ninapokuuliza nitazame usoni na unijibu maswali yangu. Who is Pablo? No one. Akajibu Tony kwamba sio mtu. No one, eh? Matayo akauliza yes. Matayo akacheka kidogo na kusema, Tony, ni mapema sana kutaka kulazimisha nguvu itumike. Nijibu tafadhali, Pablo ni nani? Simfahamu Pablo. Hujawahi kuonana naye? Haujawahi kuwasiliana naye? Akauliza Matayo. Hapana. Akajibu Tony. Matayo kama amemtazama Ruby na akamtazama acheze mazungumzo kati ya Kamara na Pablo. Ulianza kusikika mlio wa simu na baada ya sekunde chache simu ikamepokelewa. Mheshimiwa Kamara, akasema mtu aliyekuwa amepokea simu. Pablo, nataka ripoti. Mmefikia wapi kazi ya kuondoa uchafu? Imekamilika? Akauliza mtu ambaye alikuwa amepiga simu ambaye mpokeaji alikuwa anamtaja kwa jina la Kamara. Kazi inaendelea mkuu. Nimewasiliana na yule kijana Tony na amekubali kufanya kama nilivyokuwa nimemtaka. Aliomba nimpatie vijana wa kumsaidia kazi na nimempatia timu ya watu 8, na hivi tunavyokuwa tunazungumza tayari wamekwisha fika mahali ambako tukio litafanyika, na dakika 5 zilizopita nimewasiliana naye na tayari Dr. Nathan, Mesha Kijumbo na Matayo wote wanaelekea huko. Kwa namna jinsi vinavyojipanga, dakika ambayo wale jamaa watajitokeza tu watawamaliza hapo hapo. Ndani ya muda mfupi tu ujao nitakupigia simu kukupa jibu zuri. Akajibu Pablo. Pablo, nataka kabla ya ugeni haujafika kila kitu kiwe kimekamilika. Sitaki kusikia uchafu wowote ule wakati wa ugeni huu mkubwa. Akasema Kamara na kukata simu. Mataka mtazama Tony ambaye alitazama chini. Nadhani umesikia mazungumzo hayo na sauti hiyo umesikia vyema kabisa. Ni mazungumzo kati ya Kamara na Pablo. Sina haja ya kuweza kurudia tena. Kwa mazungumzo haya ni wazi kabisa wewe na Pablo mlishirikiana na ndiye ambaye alikuwa amekutuma utuue sisi. Pablo ni nani? Akauliza Matayo, na Tony akacheka kidogo na kusema, look guys, hayo mliyosikia ni ya kweli kabisa. Simfahamu Pablo na hata Tony pia mliyemsikia akizungumziwa hapo katika maongezi hayo sio mimi, kwa sababu simfahamu Pablo huyo. Kabla hajamaliza alichokuwa anataka kusema, Matayo akainuka na kumtandika ngumi nzito sana iliyokuwa imempeleka Tony chini. Akamfuata akamuinua, tayari na damu zilikuwa zimeanza kumtoka mdomoni. Akamtandika ngumi nyingine nzito, Ruby akamzuia. Hizi Matayo hizi, twende naye taratibu tutatueleza, akasema Ruby. Ruby, hatuna muda wa kupoteza na huyu Kobe. Ametaka mwenyewe tufikie hapa. Na kuomba ukae pembeni nifanye kazi yangu, au unaweza ukatoka tu nje kabisa. Akasema Matayo huku akiwa anavua fulana yake na kuitupa mezani, akawa amefungua sanduku na kutoa kisu kikali sana, alafu akamuita Gosogoso. Tony, muda wa mchezo umekwisha, sasa ni kazi. Umekataa kufunga kwa hiari, sasa utafunga kwa nguvu. Akasema Matayo na kumtaka Gosogoso amkamate kiganja mkono wa Tony. Mkono huu ambao ulikuwa umeutumia kunipiga risasi nitauondoa kidole kimoja kimoja hadi pale utakapokuwa tayari kusema, na kama hautakuwa tayari nitaendelea tu na mkono mwingine, na ukiendelea na kiburi nitahamia pia miguuni. Nilikwambia kwamba nitakufanyia ukatili ambao haujawahi kabisa kuuona kwa binadamu. Akasema Matayo. Go ahead, do it. Akasema Tony kwamba endelea fanya hivyo. Matayo hakuwa na utani.
Gosogoso kama kamata mkono wa Tony, Matayo akawa amekishika kidole kimoja na kwa kutumia kile kisu kikali akakikata. Ai, Tony akapiga kelele. Ruby aliyekuwa mle chumbani akafumba macho, aliogopa sana. Matayo akachukua kichupa fulani hivi katika sanduku kilichokuwa kina kimiminika ndani yake, akamimina kidogo mahali pale alipokuwa amekata kidole. Tony alipiga ukelele mkubwa sana kwa kirukaruka kama chula na kugaragara chini kwa maumivu aliyokuwa anapata. Shetani mkubwa, what have you done to me? Akiuliza mnifanyia nini? Akalia Tony akiwa anagaragara chini. Matayo akamfuata. Are you ready to talk? Akauliza, lakini Tony hakujibu kitu, akaendelea kulia. Gosogoso zinaendelea. Akasema Matayo Gosogoso aliyekuwamo mle chumbani akamuinua Tony ambaye alikuwa anataka kuleta ukaidi, akamnasa kofi kali sana, kisha akamkusanya na kumkalisha tena kwenye kiti. Bado Tony anaendelea kupiga kelele, Gosogoso akawa amekishika kiganja cha mkono na kukiweka mezani. Matayo akachukua kisu na kukishika kidole cha pili. Can you talk? Akauliza, lakini Tony hakujibu kitu, bado akaendelea kulia tu kwa maumivu bila huruma. Matayo akakata kidole cha pili. This is what we do to traitors like you. Akawa amesema kwa ukali kama anavyofanyia wasaliti kama wewe. Kile kichupa cha kumiminika tena akamimina mara alipokuwa amekata. Tony akaruka kwa nguvu na kujibamiza ukutani, akaanza kugaragara chini, akapiga ukelele mkubwa sana. Leo lazima utaongea. Yaani bado utasema, ili mpaka useme. Akasema Gosogoso aliyekuwa akitabasamu akimwona namna jinsi Tony alivyokuwa anagaragara chini kwa maumivu makali sana. Mlango ukagongwa, Ruby akainuka na kwenda kufungua, alikuwa ni Paul. Dr. Philip anapiga it urgent. Akasema Paul na kumpatia Matayo simu yake ambayo alikuwa ameiacha ofisini ikiwa inachajiwa. Dr. Philip, samahani nilikuwa niko mbali na simu. Akasema Matayo mara baada ya Dr. Philip kupokea simu. Matayo, can you come here please? It's urgent. Akamwambia kama unaweza kuja hapa ni dharura. Akasema Dr. Philip, I'm sorry Dr. Philip, I can't. Akamwambia kwamba samahani siwezi. Niko katika kazi fulani hivi muhimu sana. Kuna nini? Akauliza Dr. Philip akawa amevuta pumzi ndefu na kujibu, kuna jambo ambalo limetokea muda mfupi uliopita. Nikiwa kwa nyumbani na mhudumia yule mgonjwa, nilikuwa nimepigiwa simu kwamba hali ya Dr. Nathan imebadilika ghafla. Nikaondoka haraka kuja kumwangalia, nikakuta hali yake kweli si nzuri. Shinikizo la damu lilikuwa liko juu sana. Tumejitahidi sana kwa kila namna tunavyoweza, lakini imeshindikana. Unataka kusema nini Dr. Philip? Akauliza Matayo. We lost him. Dr. Nathan is dead. Akimaanisha kwamba tumempoteza, amekufa. Akasema Dr. Philip. Oh my God. Akasema Matayo na kukaa kimya kwa muda akishtushwa sana na taarifa ile. Matayo, tunafanya nini? Akauliza Dr. Philip. Dr. Philip, I don't know yet, lakini uhifadhi kwanza mwili wake hadi hapo baadaye nitakapokuwa nimepata maelekezo. Nikitoka hapa nitakuja huko. Akasema Matayo na kukata simu. Matayo, kuna nini? Akauliza Ruby. Dr. Nathan he's dead. Akasema Matayo na kuuma meno kwamba Dr. Nathan amekufa kwa hasira sana kwa kumtazama Tony. Ah, maskini Dr. Nathan, akasema Ruby kwa masikitiko sana. Matayo akamtaka Gosogoso amkalishe Tony kitini. Kill me, ni uweni, I'm ready to die. Alipiga kelele Tony kwamba ni uweni, niko tayari kufa. Matayo akampiga kofi zito sana. Listen to me. Akasema Matayo kwa ukali sana. Nimepokea simu sasa hivi na nataarifiwa kwamba Dr. Nathan amefariki dunia. Mtu ambaye alikuamini kwa moyo wake wote akupeleka mafunzoni, mtu aliyekufikisha hapa ulipofika leo hii amefariki dunia. You killed him. Akamwonyesha kama umemuua. Akasema Matayo tena kama amenyamaza. Taarifa ile ilimshtua pia. You killed him. Akasema Matayo na kumnasa kofi zito sana kama ulimuua. Damu ya mzee Dr. Nathan itakulilia Tony, na hasira dhidi yako imezidi, na sasa nitafanya kile ambacho sikuwa nimetegemea ukifanya. Are you going to talk or not? Akauliza Matayo kama utaongea au hapana, lakini Tony hakumjibu. Alikuwa anaangalia tu mkono wake mara alipokuwa amekatwa vidole. Tony, this is the last time I'm asking. Are you going to talk or not? Akiuliza kwamba hii ndio mara ya mwisho nakuuliza, utaongea au hutaongea? Akauliza Matayo, bado Tony hakuwa tayari kusema chochote kile. Gosogoso, nenda kamlete yule mwanamke. Akasema Matayo, na kwa haraka sana Gosogoso akawa ametoka. Matayo akasema Ruby, Ruby stop. Matayo akamzuia Ruby kusema chochote kile. Baada ya dakika chache Stella akawa ameingizwa mle ndani, alikuwa anatetemeka baada ya kuona maisha damu zilivyokuwa zimetapakaa mle ndani. Tony hakuwa anatazamika, alikuwa kavimba uso na alikuwa kachafuka damu. Kaa pale, akaamuru Matayo. If you do anything to her, I will kill you. Akamwambia kama unafanya chochote kwake nitakuua. Akasema Tony kwa anatetemeka kwa hasira sana. Stella, nakupa dakika 2 za kumtafuta mpenzi wako, mshawishi atueleze kila kitu kuhusiana na watu anaoshirikiana nao. Kama hatakuwa tayari, I'm going to do something bad to you. Akimaanisha kama atafanya kitu kibaya kwako. Huu si utani, namaanisha ninachokisema. Na kama ataendelea kwa kiburi, I swear I will kill you in front of him. Akimaanisha kama atakuwa mbele yake. Akasema Matayo na Stella kaanza kulia. Matayo akamuinua kichwa na kusema, Stella, ongea na Tony, hatuna muda wa kupoteza. Tony, akasema Stella kwa anamwaga machozi.
Walizo anachokitaka, please save me. Akasema kwamba niokoe tafadhali. Akasema Stella, usiogope Stella, hakuna chochote ambacho atachokufanya jamaa. Akasema Tony. Tony please, akasema Stella kwa huruma sana. Really men don't hurt innocent women. They won't do anything to you Stella, so don't worry. Akamaanisha kwamba wanaume wa kweli hawaumizi wanawake wasiokuwa na hatia. Hawezi kufanya kitu chochote kile, kwa hiyo usiwe na wasiwasi Stella. Akasema Tony akamtazama Matayo kwa hasira sana. Matayo akachukua bastola kutoka kwa Gosogoso akamfuata Stella, na kinyume na wote walivyokuwa wanafikiria akaachia risasi katika paja la Stella ambaye alianguka chini huku akiwa anapiga kelele kubwa sana. Tony akainuka kwa hasira na kutaka kumvaa Matayo, lakini Gosogoso aliyekuwa pembeni yake akamtandika ngumi nzito iliyokuwa imempeleka chini, akamkusanya na kumkalisha kitini. Nimempiga risasi mahala ambapo hakuna madhara makubwa. Sijagusa mfupa. Nitaendelea kumpiga risasi moja moja hata atakapokuwa tayari kusema. Are you ready? Akasema Matayo, you monster. Akimaanisha kwamba wewe mnyama. Akasema Tony huku akiwa anauma meno kwa maumivu makali sana yaliyochanganyikana na hasira. Matayo akamsogelea Stella ambaye alikuwa akigaragara chini, akainua mkono bastola kama mlenga. Don't please, I will talk. Akasema Tony kwamba usifanye hivyo, nitaongea, nitaongea. Are you ready to talk? Akauliza Matayo. Yes, I'm ready. Please don't hurt her. Akamaanisha kwamba niko tayari, msimuumize. Akasema Tony. Bastard. Akasema Matayo na kumpa Gosogoso bastola, alafu akawa amechana fulana yake na kufunga jeraha la risasi ili damu isiendelee kutoka. Robbie, call Dr. Philip, I need him now. Akamaanisha kama mpigie Dr. Philip namhitaji hapa. Akasema Matayo, na alafu akawa amechukua dawa kutoka katika kisanduku kidogo cha huduma ya kwanza akapaka mahali alikuwa amempiga Stella risasi na damu ikameacha kutoka. Gosogoso mpeleke sasa msubiri daktari. Akasema Matayo na Gosogoso kama amembeba Stella na kumtoa mle chumbani. Now talk. Akasema Matayo kwamba ongea sasa. Sikujua kama wewe ni mkatili kiasi hiki. Kwa nini umemuumiza Stella kiasi kile? Hana kosa lolote na wala hahusiani chochote na kile kilichotokea. Una roho ya kishetani wewe. Akasema Tony. Tony, niangalie vyema machoni mwangu utagundua ni kweli kabisa kwamba nina roho ya kishetani. Tena roho mbaya kuliko kwamba hata wewe shetani mwenyewe. Hasa pale ninapokuwa nakutana na washenzi kama wewe. Usinipotezee wakati wangu tafadhali, nataka ufunguke kila kitu, ama sivyo nitamrejesha Stella tena hapa na nitamfanya kitu kingine kibaya. Akasema Tony tena kama mkono wake na kusema, umeharibu mkono wangu namna hii. Umenipa ulemavu wa maisha. Wewe ni kiumbe wa aina gani wewe Matayo, usiyekuwa na huruma hata chembe? Unawezaje kumfanyia namna hii mwanadamu mwenzako? Akauliza Tony. Tony, nakuonya kwa mara nyingine tena. Nataka unieleze kila kitu kuhusu watu unaoshirikiana nao. Ama sivyo nitamrejesha Stella humu ndani na hautaamini kitu ambacho nitakachomfanyia mbele yako. Kwa nini unakubali mwanamke kama yule asiyekuwa na kosa lolote leo aumie? Tulikuamini sana kama mwenzetu na hakuna aliyekuwa ametegemea kama ungeweza kufanya jambo kama lile ulilokuwa umenifanya. Kwa nini ukakubali kuingia katika mashirikiano na hao watu ambao hawana hata chembe ya huruma na taifa hili? Kwa nini umeisaliti taifa lako Tony? Unataka kuzima operation ya kutafuta ukweli na kuwabaini wale ambao wanatishia uchumi wa nchi yetu kuporomoka? Huu ni usaliti mkubwa sana ambao umeufanya Tony, na hauvumiliki. Wewe ni sawa kabisa na wahujumu uchumi wengine tu. Nilikuamini sana na sikutegemea kabisa kama eti wewe unaweza kuwa ni mmoja wao. Akasema Matayo huku akiwa anatikisa kichwa kwa masikitiko. Tony akamtazama Matayo na kusema, you don't understand anything. Hata kama nitakueleza kila kitu hautanielewa. Akasema Tony na kuinamisha kichwa. Yes, I don't understand why you did this. Why are you with them? Akasema ndio, sielewi kwa nini umefanya kitu kama hiki na kwa nini uko pamoja nao. Kijana mdogo kama wewe kufungwa maisha gerezani kwa uhujumu uchumi ni aibu kubwa sana. Tafadhali hebu nieleweshe sababu ya kufanya hivi, labda nitaweza kuelewa. Akasema Matayo kwa ukali. Tony akainamisha kichwa akafikiri kidogo alafu akasema, nilipigiwa simu na mtu nisiyemjua, akaniambia nifungue faili nitakalokuwa nimetumiwa. Baada ya kukata simu likaingia faili katika simu yangu nikawa nimelifungua. Akasema Tony na kunyamaza. Endelea Tony na kusikiliza. Akasema Matayo. Ilikuwa ni video iliyomuonyesha mwanamke mmoja hivi kama amefungwa katika kiti, amechafukwa na damu mwili mzima. Alikuwa ni mchumba wangu Nancy, ambaye hakutokea kanisani siku ya ndoa yetu. Nilishtuka sana baada ya kuona ile video. Ndiyo msikilizaji, katika sehemu ya kwanza msimu wa pili tuishie hapo. Simulizi ni tamu mpaka najikuta naendelea mpaka napitiliza muda niliopewa. Lakini sio mbaya kwa sababu simulizi yote ni ya kwetu sisi, mimi na wewe. Kwa hiyo usikose basi kuingia katika upande wa pili hapo ndani ya SMX app ujipatie sehemu ya pili sasa hivi ya msimu wa pili. Kama huwezi kuipata SMX app, check WhatsApp pale kupitia 0677062012. Njoo pale ujipatie simulizi hii mpaka mwisho kabisa. Mambo yako hivyo. Tony amekubali kuongea kila kitu mara baada ya Stella kuchapwa risasi ya paja. Huyu ndo Matayo Mulumbi atakaye utani kabisa kwenye masuala yake.
Yaani yuko lazima kama mpa kazi ya kuue wewe ili mission yake ikamilike. Tamu sana. Lakini Dr. Nathan amefariki, itakuwaje? Ndio alikuwa anaunganisha na rais. Nani atakayemuunganisha na Matayo Mulumbi na rais? Kumbuka rais amfahamu kabisa Matayo Mulumbi kwamba yupo kwenye mission aje kuongea naye. Lakini kupitia na Dr. Nathan ndio atakuwa kuweza kufika kwa mheshimiwa rais. Itakuwaje baada ya hapo? Nani atakayemfikisha Matayo Mulumbi na mambo anayofanya kwa mheshimiwa rais? Kazi Patroni mwenyewe ndio huyu, atakuwa upande gani mwisho wa siku? Kashamkata vidole viwili pale chap. Kamchapa mpenzi wake risasi ambaye huyo huyo mpenzi wake ndiye amefanya mpaka akasaliti nchi. Yaani yuko tayari kuuza nchi kwa sababu ya kile kilicho katikati ya mapaja ya Stella. Huyu Stella huyu kabila gani huyu? Endelea kufuatilia hii story msikilizaji, pengine kuna kabila moja hatari sana hizi. Au kakulia Tanga huyu mtoto. Tutajua katika sehemu ya pili na mwendelezo wa simulizi. Tuko msimu wa pili, Patrick Sike kwenye kalamu, director kwenye mic. Tukutane kujua nini kitajili na mambo yalinoga kiasi gani. Siao.